Ndani kuna dawa zimetoka kwa mganga.
Mganga, hebu toa.
Eh.
Umechoka.
Eh.
Umempewa hii dawa nini?
Hii dawa nishasahau, maana tangia kwa sababu nilikuwa kwa mganga, nilitoka pale, kuna kipindi nilikuja huko kwa sababu maisha yalikuwa yamezidi, kila nikitafuta kazi kweli napata kazi, lakini kazi zinakuwa hazina faida kwangu. Yaani nakuwa na bahati ya kupata kazi, lakini zile kazi hazina hata manufaa kwangu. Yaani napiga kazi, nikishapiga kazi kama ni mwaka wananizungumza naamua sipewi, naamua nitoke pale kwa nilikuwa nafanyia kazi, naenda sehemu nyingine. Nikitoka ile sehemu nyingine naenda napata kazi.
Sasa hii dawa ya kuoga ya kulamba.
Hiyo yeye ananiambia niwe nachanganya mafuta napaka.
Unaona wenzako wanayo mafuta wanaopaka wanapotafuta hela. Wewe unapewa mafuta ya upako na goma. Ehe.
Na ikabidi kwa sababu nilikuwa kuna mkinga nilikuwa namfanyia kazi Sumbawanga. Nimefanyia kazi ya kuuza hardware. Sasa kila nikimwambia nilipe hela, nilipe hela. Ikabidi nikafanya kazi kama ilikuwa miezi 7 hivi, akawa nilipe hata 100. Ikabidi nitoke pale kwa sababu mazingira nyumbani nayo yalikuwa yaruhusu mimi nifanye kazi bila kulipa hela.
Haya, sasa hii dawa ya nini?
Ikabidi hiyo
Hii ya mganga wa wapi?
ya kwa Sumbawanga yote yote.
Hii yote. Hii ukumbuke kwa nini?
Hayo nishasahau.
Haya, sawa. Na hii
Hiyo hapo nayo na nyingine nishasahau.
sasa. Wewe una miaka mingapi? Hii
Hiyo nimeambiwa niwe nachemsha kwenye maji na kunywa.
unakunywa. Unaweza kuta maji ya kuondoa. Hii
Hiyo hapo nimeambiwa na wakati wa kuoga nachanganya kwenye maji naoga ili nisafishe nyota.
ili usafishe nyota. Hii ni usafishe nyota baba. Hapa ilipo. Sio ya kuchafua.
Niambia ni kusafisha nyota.
Ehe.
Hiyo pia niambia ni nyeupe, ukichanganya hiyo na hiyo hapo nakuwa ndio nyota imekamilika.
Nyota inakuwa sawa. Unaona wenzako? Weka hata tuje hapa. Bado. Hii
Sasa nishasahau.
umesahau baba. Hii zote ushasahau.
Nishasahau.
Unataka Bwana Yesu afanye nini?
Nataka kwanza badilisha maisha yangu, nishachoka kuhangaika kweli. Yaani mimi kwenye familia yangu ni mtu wa kwanza. Yaani mwanaume wa kwanza kwenye tumbo la baba, lakini nimekuwa wa mwisho, yani wadogo zangu wananipita, wananinyeka, lakini bado. Lakini kuhangaika na yaani nashukuru.
Wewe bwana, chukua asali hii, chukua mafuta makubwa haya, chukua damu ya Yesu.
Nashukuru. Nashukuru.
Kapige hela ulete hapa, nenda. Na wewe kama una vikorokoro nyumbani kwako kalete.